Ambapo wananchi wakiendelea kuaswa kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine. Maji si maji ya chai, na unasema wakati mwingine pombe si chai, lakini nikwambie maji ya chai. Na hii sio chai iliyozoeleka ambayo hunywewa kila asubuhi ama jioni. Hili ni eneo maarufu sana kule mkoani Arusha kutokana na asili ya maji ya mto uliopo katika eneo hilo. Awali maji ya mto huo yalikuwa yakitumiwa kama chanzo cha maji safi na salama kwa wenyeji, lakini kutokana na kuongezeka kwa juhudi za kijamii kumefanya maji yake kuwa na kile kinachodaiwa kuwa ni magadi mengi, kama anavyosimulia mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Haya ni maji yanayofanana na chai ya rangi, na ukiyatizama kweli kwa macho utadhani ni chai ya rangi imekuja kumwaga katika maeneo haya ya maporomoko ya maji. Lakini nakutana na mzee wa asili katika eneo hili, atatueleza historia hasa ya eneo hili.
Ni mto ndio unaoitwa Maji ya Chai, na kwa sababu hiyo ya mto huu tumekuwa pia na kijiji kinachoitwa Maji ya Chai ambacho kiko mashariki mwa huu mto. Huu mto walipohamia wazee waliotutangulia huku ulikuwa unaitwa jina la Kimeru Muramunyu. Tafsiri yake ni maji ya magadi, ndio inaitwa Muramunyu. Mara nyingi wakati mvua zinaponyesha kukiwa na mafuriko, unabadilika rangi, unakuwa na rangi kama ya chai ya rangi. Kwa hiyo ukaitwa sasa maji ya chai toka miaka ile ya 50.
Lakini je, kuna haja ya eneo hili kuendelea kubaki kwenye historia?
Ni vizuri hilo jina likaendelea kudumu kwa sababu vizazi vijavyo vifahamu asili ya eneo na kwa nini likaitwa hivyo.
Baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema kwa sasa maji hayatumiki kwa kunywa.
Haya maji haifai kupikia chakula kwa wakati huu kwa sababu kuna maji mbadala, lakini ukirikoa vipindi vya huko nyuma walikuwa wanatumia kupikia. Haya yana asili ya fluoride, ndio maana mnaona hii rangi pia.
Nini ufahamu wa watu kuhusu eneo la Maji ya Chai?
Ndio hivyo sijajua, maana mimi kwa desturi nilivyokuta kwa ajili ya maji, ndio maana katika jina Maji ya Chai.
Kwa sababu kutokana ni kama yako kama yana rangi ya chai, ndio maana pakaitwa Maji ya Chai.
Historia iliyojificha ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.